Moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikizungumziwa kuwa na historia nyingi duniani, huwezi kuacha kuitaja nchi ya Misri. Misri ni moja kati ya nchi ambayo haikauki katika simulizi mbalimbali za kihistoria. Kuna mambo mengi sana yalitokea nchini Misri. Na si yalitokea tu, hadi sasa nchi ya Misri bado imekuwa ina vitu vingi vinaendelea kutokea. Hapa tunaweza tukasema kwamba Misri ni baba wa historia. Na hata ukiangalia katika masuala mazima ya imani, hii ni nchi ambayo imekuwa ina imani nyingi tofauti tofauti tulizowahi kuzisoma katika historia. Hakika hii ni nchi iliyo na mambo mengi kweli kweli, na nchi haitoisha hamu ya watu kwenda kuitembelea kwa kutalii vitu vingi vingi. Na kama ilivyo kawaida kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane, kila inapofika mwisho wa mwaka, safari yake kubwa amekuwa akienda kuitembelea nchi hii ya Misri, kama kwenda kupumzika na kwenda kujifunza vitu vingi ambavyo vinazidi kutokea na kuendelea katika hii nchi ya Misri. Basi na leo kutoka maktaba inanilazimu nikuletee mambo machache tu kuhusiana na nchi hii ya Misri. Na kikubwa ambacho nitakuletea leo ni kuhusiana tu na swala zima la kiimani. Na imani leo tutatazama simulizi mbalimbali kutoka Egypti zinasimulia, zinasema kwamba hii ni nchi ambayo ilishawahi kuwa na imani, kuwa na miungu mingi kweli kweli. Na miungu hiyo ilikuwa ina nafasi kubwa kwenye maisha ya kila siku ya Wamisri. Historia yao ni sehemu muhimu sana ya urithi wa utamaduni wa Misri ya kale, na imani zao zilionyesha ni jinsi gani wa Misri walivyouelewa ulimwengu, maisha pamoja na kifo. Sasa leo kutoka maktaba nataka nikuletee baadhi ya miungu ambayo iliyowahi kupatikana katika historia ya Misri ya kale, na ni namna gani ilitumika na ni vipi watu waliweza kuitumia miungu hiyo na ikafanya kazi kwao. Simulizi kutoka maktaba kwa mara ya kwanza zinaanza kutusimulia kwa uchache kuhusiana na mungu kutoka Misri aliyekuwa akifahamika kwa jina la Ra. Huyu katika hadithi zinasema kwamba alikuwa ni mungu wa jua aliyeaminiwa kuwa ndio chanzo cha maisha yote pale Misri na kwa Wamisri waliokuwa wakimwamini. Jambo lingine la ajabu la kushangazwa tunalosimuliwa kuhusiana na mungu Ra ni kwamba usafiri wake mkubwa ulikuwa ni mashua, na mashua yake ilikuwa wala haitumii katika maji kama ambavyo watu wengi tunafahamu, bali mungu huyu Ra yeye alikuwa akisafiri na mashua yake akiwa juu ya anga mchana na usiku, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kupigana na pepo wa giza. Hili ni jambo la kushangaza. Kundi kubwa la Wamisri kipindi hicho katika historia ya kale inatuambia kwamba walikuwa wakimsujudu na wakimwamini mungu Ra. Lakini pia simulizi kutoka maktaba leo zinatuletea jina la mungu mwingine aliyepatikana nchini Misri. Mungu huyu alikuwa anaitwa Osiris. Hadithi yake inasema kwamba huyu ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa Misri ambaye aliuawa na kaka yake Seti. Baadaye alifufuliwa na mkewe Isisi. Unaweza ukajiuliza na ukashangaa sana, lakini ndo simulizi ya Misri ya kale hiyo. Na mungu huyu akawa ni mtawala wa dunia ya wafu. Na hapa kazi yake kubwa alikuwa kuwapa matumaini binadamu wote kwamba kuna maisha baada ya kifo, na maisha yao baada ya kifo yeye ndiye Mungu wao na yeye ndiye atakayewafufua. Kama ambavyo simulizi zinatuambia, mungu huyu alikuwa ni binadamu wa kawaida. Lakini nini kilitokea? Mkewe ndiye aliyeweza kumfufua baada ya kufa, na aliyemuua alikuwa ni kaka yake Seti. Hakika simulizi ya mungu Osisiri na Seti ni simulizi iliyobeba vimbwanga vingi vya ajabu. Lakini siku moja tukipata nafasi, basi tutasimuliana ukweli wa hichi kisa cha hawa ndugu wawili mpaka kuuana na mmoja kufufuliwa na mkewe na kuitwa Mungu sasa. Lakini simulizi tena kutoka maktaba zinatuletea mtu mwingine. Huyu alikuwa anaitwa Isisi.
Isisi ndiye aliyekuwa mke wa Osisi. Yeye ndiye aliyemfufua mume wake Osisi. Simulizi kutoka maktaba zinasema kwamba huyu ndiye aliyekuwa mama wa Horusi. Alijulikana kwa hekima yake na nguvu za kichawi. Hakika huyu mungu Isisi ambaye ndiyo mke wa Osiri alikuwa ni mchawi kweli kweli. Hivyo kundi kubwa la Wamisri liliweza kumwamini na kumsujudu kwa kazi kubwa alikuwa akiifanya ya uchawi, mpaka na wao wakamwita huyo ndio Mungu. Jambo kubwa lililofanya watu wengi wamtukuze na kumwita Mungu, kile kitendo cha kumrudisha mume wake kutoka kwa wafu. Unaweza ukashangaa, lakini hii ndo simulizi ya miungu wa kale kutoka kwenye nchi ya Misri ya kale, na ndio maana mwanzo nilikuambia jambo kwamba hii ni nchi ambayo inajizolea umaarufu kweli kweli duniani kwa kuwa ni nchi iliyojibebea historia nyingi za ajabu na za kushangaza duniani. Lakini bado simulizi kutoka maktaba zinaendelea kutusimulia na kutuletea miungu walioweza kupatikana kwenye ile Misri ya kale. Kuna mungu mmoja, huyu ni mungu ambaye alikuwa anaitwa Horusi. Kwanza huyu alikuwa ni mtoto wa Isisi ambaye yule mama alisifika kwa hekima za uchawi na aliyeweza kumfufua mume wake kutoka wafu. Basi huyu Horusi ndiye mtoto wao. Kikweli naye huyu alipewa jukumu la umungu kwa sababu aliweza kupambana na Seti kulipiza kisasi cha kifo cha baba yake, hatimaye akawa mfalme wa Misri. Hivyo unazidi kuona na kugundua kwamba simulizi za baadhi ya miungu ni simulizi ambazo zinashabiana vizazi na vizazi, ama ni simulizi ambazo zinahusisha familia fulani. Na ndivyo ilivyokuwa, na ni familia iliyokuwa na nguvu. Kama ukipata madaraka tu zamani Misri ya kale, basi una jukumu na mamlaka ya kujiita Mungu kutokana na chochote utachotaka kukifanya utakifanya, na Wamisri wa kale watakusujudu wewe na kukusikiliza kwa kila kitu. Basi mtoto naye anapewa jina na kuitwa Mungu kwa sababu aliweza kumwangusha ama kulipiza kisasi kwa babake mkubwa aliyeitwa Seti ambaye alimuua baba yake. Nilikwambia simulizi za Misri ni simulizi za ajabu, na ndio maana nchi hii inaingia kwenye historia kubwa, kuwa na historia nyingi kweli kweli duniani. Kikweli mungu huyu alifanikiwa kulipiza kisasi na akawa mfalme. Na jukumu lake kubwa kama mungu aliitwa ni mungu wa anga, mungu wa ulinzi na mungu wa falme. Sasa simulizi kutoka maktaba hapa zinatuletea mungu mwingine kutoka Misri. Huyu alikuwa anaitwa Seti, ndiye ambaye ameonyesha kuleta vurugu na fujo kweli kweli kwa kumuua kaka yake. Lakini kama ndivyo ilivyo kwenye cheo chake, simulizi kutoka maktaba zinatuambia kwamba mungu Seti alikuwa ni mungu wa machafuko, mungu wa vurugu na mungu wa pepo. Hivyo Seti alikuwa na kaka yake aliyeitwa Osisili ambaye nimekusimulia mwanzo, ambaye mwisho wa siku aliamua kumuua ili aweze kulisi ama kuchukua kiti cha ufalme. Hata hivyo baadaye, kama nilivyokusimulia, alikutana na mtoto wake Horusi ambaye naye aliishia kumvuruga na kumnyang'anya kiti cha ufalme. Basi simulizi tena kutoka maktaba zinatuongezea mungu mwingine ambaye anatajwa kwenye simulizi za kale kwenye Misri ya kale. Huyu anaitwa Anubis. Anubisi, simulizi zinasema kwamba huyu alihusishwa na mazishi na mchakato wa kuhifadhi maiti. Huyu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuongoza roho za wafu na kuzipeleka moja kwa moja kwa mungu Osisili chini ili aweze kutoa hukumu yake na kuwapa majukumu mengine kwa wale wote ambao wanaweza kumsujudu na kumwamini, na kupewa adhabu kwa wale wote waliogoma kumwamini. Hakika mambo ya Misri ya kale yalikuwa ni mengi ya ajabu na ya kutisha. Hapa tena simulizi kutoka maktaba zinatuletea mungu mwingine wa saba. Huyu alikuwa anaitwa Thoth. Jukumu lake kubwa mungu huyu, kwanza aliitwa mungu wa hekima, akaitwa mungu wa uandishi, pamoja na mungu wa elimu. Kiukweli mungu huyu alihusishwa na maandishi na maarifa. Aliaminika kuwa ndiye mtoa sheria na msajili wa miungu mingine. Kwa hiyo kama utajiita mungu ama utapewa kibali cha kuitwa mungu na watu wakakusujudu, ni lazima uje kwa mungu huyu wa saba ili uweze kusajiliwa, uweze kutambulika kama ni mungu unayeaminiwa na kusujudiwa na watu wa Misri ya kale. Yupo mungu mwingine ambaye anatajwa kama ndiye mungu wa nane kati ya listi ya miungu nane ambayo nimekuletea leo. Huyu alikuwa anaitwa Mungu Hathori. Kiukweli huyu alikuwa ni mungu wa kike kwa mujibu wa simulizi za Misri ya kale, na huyu alikuwa ni mke wa Horusi. Kwa mujibu wa simulizi kutoka maktaba zinatuambia kwamba huyu aliitwa mungu wa upendo, aliitwa mungu wa uzuri na pia aliitwa mungu wa mziki pamoja na furaha. Na jukumu lake kubwa lingine alilokuwa akilifanya mungu huyu alikuwa ni mungu wa ulinzi wa wanawake wale wote wajawazito. Kwa hiyo mwanamke yeyote kama mjamzito nchini Misri ya kale, basi ni lazima umuombe mungu huyu aweze kukutunza kipindi chote cha ujauzito, usiweze kukutana na janga ama shida yoyote ile kwa miezi 9. Hakika Wamisri wa kale waliamini kwamba miungu hawa walikuwa ni sehemu ya kila kipengele cha maisha yao. Walitengeneza hekalo na ibada nyingi kwa ajili ya kuwaomba na kuwasihi. Ukweli simulizi zao zinaonyesha ni simulizi za kuwavutia watu wengi, na pia zinaonyesha kuwa na utajiri mwingi wa utamaduni wa ile Misri ya kale. Hapa kuna jambo lingine tunaweza tukajiuliza kwa pamoja kuhusiana na hawa miungu ambao wanasimuliwa kutoka Misri. Na si Misri peke yake, ziko nchi nyingi ambazo zimekuwa zikiingia katika historia kuwa na miungu mingi inayosujudiwa toka karne wakati fulani hadi sasa. Kwa mfano, hatuwezi kuiacha nchi ya India, hatuwezi kuiacha Ugiriki, hatuwezi kuiacha China na zingine nyingi tu ambazo kwa leo sijazitaja. Lakini kwani tofauti ya Mungu na miungu ni nini na ikoje? Yawezekana umekuwa ukipiga kelele na ukikemea ama ukisoma kwa kusikiliza wakati fulani simulizi mbalimbali kuhusiana na Mungu pamoja na miungu. Tofauti yao ni nini hasa? Huyu Mungu ni nani na hawa miungu ni wakina nani? Kwa nini wanaonekana kuwa tofauti? Na tunaweza kuwatofautisha kwa namna gani? Hili ni swali ambalo tunajiuliza watu wengi. Na kama watumishi wetu kwenye madhabahu zetu wameshatusimulia kuhusiana na tofauti ya Mungu na miungu, basi wabarikiwe sana. Lakini kama watumishi wetu wengine hawajapata nafasi ya kututofautishia Mungu na miungu, wanatuacha katika wakati mgumu, mgumu kweli kweli. Yawezekana tunaamini tupo kwenye madhabahu za Mungu, kumbe tupo kwenye madhabahu za miungu. Ni lazima tuujue ukweli. Miungu ni wepi na Mungu ni yupi? Hii ni simulizi kutoka maktaba siku ya leo. Basi hapa wacha tuweke wazi na kuongelea ukweli kuhusiana na tofauti iliyopo kati ya Mungu na miungu. Simulizi zinatuambia kwamba miungu na Mungu, hii tofauti yake inategemeana sana na muktadha wa dini na kiutamaduni. Kwa mfano, tukianza kuizungumzia miungu, simulizi zinatuambia kwamba miungu ni viumbe wa kiroho wanaoabudiwa katika dini za kishirikina. Kila mungu ana mamlaka juu ya eneo fulani la maisha, kama vile mungu wa jua, mungu wa vita, mungu wa upepo na kadhalika. Miungu mara nyingi wanapewa majukumu maalum na mamlaka yao mara nyingi yanahusiana na kipengele maalum cha maisha ya watu. Miungu pia mara nyingi wana mahusiano binafsi, migogoro, mitandao ya kifamilia na kama vile kuwa na mke, mume, watoto na ndugu. Ndio maana Wamisri wa kale, Wagiriki, Warumi na dini nyingine nyingi tu za zamani ziliamini katika miungu mingi kweli kweli. Basi hivi ndivyo ilivyo kwa tafsiri fupi uweze kuelewa kuhusiana na miungu. Lakini simulizi kutoka maktaba zinataka kutusimulia kuhusiana na Mungu.
Simulizi zinasema kwamba kulingana na dini za kiimani kama vile Uislamu, Ukristo na Uyahudi, Mungu ni kiumbe wa pekee aliye juu ya yote na mwenyezi anayeweza kila kitu, mjuzi wa yote, anayejua kila kitu na yupo kila mahali. Mungu huyu ana mamlaka kamili ya ulimwengu wote, hana mipaka, yupo juu ya ulimwengu wote wa kiroho na wa kimwili. Mungu hana familia ya miungu mingine, yeye ni kiumbe wa pekee. Dini kama Ukristo, Uislamu na Uyahudi zinasisitiza sana katika ibada zao kwamba kuwa na Mungu mmoja na huyo ni Mungu wa kipekee. Na hiyo ndiyo tofauti ambayo inatofautisha miungu pamoja na Mungu. Simulizi kutoka maktaba zinakuongezea tofauti nyingine fupi ili uweze kuelewa. Miungu ni wengi, Mungu ni mmoja. Miungu wana mamlaka maalum juu ya vipengele maalum, wakati Mungu ana mamlaka kamili na juu ya yote. Miungu mara nyingi huonyesha kuwa na sifa za kibinadamu na hulka mbalimbali, wakati Mungu anaelezwa kama mwenye sifa zote nzuri na kamili. Miungu ni sehemu ya dini za zamani na tamaduni za kishirikina, wakati Mungu ni sehemu ya dini kuu za ulimwengu za imani moja. Kwa kifupi, miungu na Mungu ni dhana tofauti zinazoakisi mifumo tofauti ya kiimani na ya kitamaduni. Hii inaitwa Kutoka Maktaba. Mpaka hapa nimekupa maarifa tu, wala sijaja kukubadilisha kile unachokiamini ama kile unachokijua. Sijataka uwe miongoni mwa watu wanaoingia kwenye angamizo kwa ukosefu wa maarifa, lakini leo ondoka na maarifa haya, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Bryson Kivuli.